Mnamjua yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12? Walimtenga kwa sababu ya ugonjwa wake, ni wa laana, ni wa mkosi, huruhusiwi kukaa na jamii. Akaamua kitofauti, akawa wa tofauti. Amua kitofauti, utakuwa tofauti. Tembea kitofauti, utakuwa tofauti. Waza kitofauti, utakuwa wa tofauti. Ongea kitofauti, utakuwa wa tofauti. Kwa nini watu wana majina? Kwa nini watu wana heshima? Ni kwa sababu dhabihu wanazozitoa ni za tofauti. Badilisha mtazamo wako, change your attitude, itakusaidia. Shida yako iko hapo, unaishi kama wengine, unaongea kama wengine, unataka kufurahisha kila mtu. Never ever. Sema amina. Kuna vitu vingine hutakiwi kwenda navyo, yani ni lazima ufanye fujo. Nazungumza fujo ya kiroho, kwa sababu ibilisi anapokuja kwenye maisha yako haji kwa utaratibu, usimwendee kiutaratibu. I'm speaking with somebody here.